Naam, mwanamichezo, karibu kwenye exclusive za PMTV. Mimi naitwa Latifa Anafi. Jopo la makameramani wapo hapo, Petro Mzigu, Libaba na wengine wakihakikisha tu wanakuletea picha ambazo zina ubora. Na kwenye exclusive za PMTV kwa leo niko hapa na Biko Scanda, program manager.
Project manager.
Project manager, Tagi la Wazawa. Leo pazito. Na tutakwenda kuzungumza naye mengi kweli kweli, lakini kabla sijaanza kuzungumza naye ni kupe habari njema kutokea PMBet. Hivi sasa tembelea tovuti ya www.pmbet.co ili kuwa wa kwanza kuondoka na pesa ambazo zinapatikana huku kwa kubashiri mechi mbalimbali ambazo zitakuwepo kwenye mikeka ile ya siku. Biko, uko sawa sawa?
Naam. Ngangari.
Ngangari, eh? Karibu sana PMTV.
Asante, pazuri.
Tunazungumzaga tu huko nje.
Of course. Niambie.
Uko sawa sawa. Na mimi nimefurahi kukuona.
Niko sawa. Na mimi nimefurahi kukuona uko ofisini kwako.
Hii tagi la wazawa ilikujaje? Yaani ilianzaanza vipi mpaka ukasema nataka niishi nayo hii?
Tagi la kizawa. Tagi la kizawa ni concept ambayo natamani tuifuse kwenye akili za Watanzania, tuwe tuna tabia ya kupigana tagi sisi kwa sisi. Of course unaiona kama imeanzia kwenye mpira, lakini hii ni kampeni maalum ambayo tunatamani tufike kipindi Watanzania wawe wanapigana tagi wenyewe kwa wenyewe, wawe wanathamini ule uzawa, wanathamini nyumbani na watu wake. Zamani kwa kuna msemo unasema bora nizaliwe mbwa Ulaya. Ulikuwa maskani ukipita mtu anazungumza hivyo. Ilikuwa ni hatua ya mwisho kabisa ya fikra ya mtu katika kukataa nyumbani kwao, kukataa watu wake na vitu kama hivyo. Na ikafika kipindi akionekana mtu mweupe, mzungu au mtu yoyote wa kuja, basi ataonekana ni bora kuliko mtu wa nyumbani. Na katika mapinduzi ya maendeleo ya mpira wetu wamekuwa wanakuja wachezaji wa kigeni. Kuja kwao kukafanya wachezaji wazawa kuonekana hawana thamani, sio kwenye madirisha ya usajili, sio kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema nije na kitu ambacho kinaitwa tagi la kizawa. Tagi la kizawa kwa maana yake kumpush mchezaji wa kizawa, lakini sio tu kwa wachezaji. Hii inakwenda kwa nyanja ya Watanzania wote ambao wanahitaji push. Kwa maana hawahitaji kupendelewa, lakini wanahitaji appreciation na wafanya vizuri. Sio, umeshanifahamu? Sisi tuna tabia ya kukataa vya kwetu, kukataa watu wetu hata kama wanafanya vizuri. Kwa mfano, sasa hivi katika ligi yetu hakuna mchezaji bora hata kwa ukaribu kama Faisal Salum. Lakini kwa sababu sisi tuna kasumba ya kukataa vya kwetu, basi tunachukulia Tunachukulia poa.
Poa.
Nakupa mfano juzi. Na hii imekuwa kama trend na mentality ya watu, baadhi ya taasisi. Yaani mpira wetu umekuwa katika mfumo huo na nje ya mpira pia. Juzi kulikuwa kuna mechi mbili. Mechi ya saa 12 jioni ilikuwa ni Yanga na Namungo, na mechi ya saa 3 ilikuwa Azam
Na Prisons.
Na Prisons, ndio? Ilikuwa na Prisons, eh? Si ndivyo? Sasa Faisal Salum, Azam na KMC. Faisal Salum ile mechi alifunga goli hizi mbili. Mechi ya Yanga na Namungo, Allan Okello alifunga goli hizi mbili. Mimi nikapita Mimi nikawa napitia ile page ya bodi ya ligi, ile ligi kuu.
Mechi ya mwisho na KMC.
Nikakutana na posti 8 za Allan Okello akishangilia magoli yake na zile posti 2 za man of the match. Alafu nikakutana wakati hizo posti za Allan Okello ina include magoli yake yote mawili yaliyofungwa na celebration. Faisal Salum kapiga goli 2. Nikakutana na posti ya man of the match na posti moja ya picha akishangilia. Hawajaposti magoli yake, hawajaposti chochote kinachohusiana na kumbrandi mchezaji kama walivyofanya kwa Allan Okello. Sisemi Allan Okello asipostiwe, ila nasema tagi la kizawa pia kwa watu wetu. Faisal Salum naye mchezaji wa ligi kuu anayeongoza kwa magoli 14. Lakini kwa sababu sisi tuna mentality ya kukataa vya kwetu na kusahau vya kwetu, hatukuona kama Faisal Salum anastahili magoli yake kupostiwa katika ukurasa rasmi wa ligi kuu. Lakini katika mechi hiyo hiyo kwenye ukurasa huo wa ligi kuu likapostiwa goli la kichwa la Yoro Diaby. Unajiuliza watu wanatumwa au watu wanachuki au kitu gani kinawakuta wakati wanapohudumu katika tagi la kizawa. Kwa hiyo ndo kampeni ya tagi la kizawa inazidi kupata nguvu kuhakikisha kwamba hatutaki, I'm not pushing wazawa wapendelewe, lakini na push wazawa wapate privilege kama ambazo tumekuwa tukiwapa wageni. Sijui unanifahamu? Kwa mfano, hakuna mchezaji anakosa nafasi nyingi za magoli kama Prince Dube. Lakini akikosa Selemani Mwalimu, akikosa Clement Mzize, akikosa Mwanengo, ni ajenda ya kitaifa, watu tutamzomea, hatutaki kuona akipumua na vitu kama hivyo. Juzi umeona Diarra alitutukana, si ndio? Alivyotutukana, alileta fujo, akatutukana, alafu akamchangia. Mechi inayofuata akajivunja, watu wakaenda kumtukana Masalanga. Katika jicho la mpira Masalanga anakosa 1-on-1 na mshambuliaji mzoefu kama Waziri Junior Shentembo.
Waziri.
Wewe unamlaumu vipi Masalanga wakati kosa la msingi amefanya Yao Kouassi? Yao Kouassi ndo alikuwa mtu wa mwisho. Kwa nini asingeenda kumvunja apate one for the team? Tunaziita hizo kadi na ambazo zimeshatokea, tulishaona kina Ole Gunnar Solskjaer walishakula kadi za hivyo, lakini lile kosa yule Yao Kouassi ndo angekuwa labda Bakari Nondo anamwacha Waziri Junior anaenda vile, ingekuwa trend nyingine tena.
Nyingine tena.
Na ile ile mechi umeona Mwamnyeto alivyomsimanga, sijui unapata picha. Kwa hiyo ndo sasa mimi nikasema acha dunia initukane, acha Tanzania ya wajinga wajinga ile, wale wajinga wajinga wanitukane, lakini mimi nitakuja na tagi la kizawa kuhakikisha kwamba mzawa anapewa stahiki na heshima inayotakiwa.
Kwa kile ambacho unakifanya sasa na hao wachezaji wenyewe ambao unajaribu kuwapambania, wenyewe wanajiweka kwenye hiyo branding kwamba na sisi tunastahili kupata thamani sawa na wageni wanayoipata.
Yeah. Of course, of course, of course. Sasa hivi wachezaji wetu hawasajili bila wasimamizi. Hizi ni ajenda nilikuwa nazizungumza mwanzo wakati tunaanza kampeni ya Football Economy. Sasa hivi wachezaji wetu wanapanda thamani. Huwezi tu kaambia mchezaji sijui nakusaidia na nini na nini. Na wanadai. Kuna wachezaji wanakaa bench kwa sababu ya kudai. Ukimzungusha na anataka umlipe pesa yake. Kwa wachezaji kwanza wanajibrand na wamekuwa mastaa. Ukiwaangalia wachezaji hasa wanaocheza hizi timu kubwa kina Kibwana Shomari, kina Dickson Job, kina Baka, kina Faisal, kina Idi Nado, ni watu mashuhuri katika nchi yetu, wanajibrandi vya kutosha. Na nikwambie Tanzania tuna bahati kwa namna tulivyoji jiografia yetu ilivyo. Ukiangalia katika hizi nchi za Sub-Sahara, nchi zote zinazotuzunguka sisi, nchi za Rhodesia kwa maana Zimbabwe, Zambia, Malawi, si ndio? Ukija sijui Botswana, hizi nchi za Burundi, Rwanda zinazotuzunguka, Kenya, sisi ndio wakubwa katika ligi. Manake ligi zote hizo ndoto yao ni kufika katika ligi kuu ya soka ya Tanzania, namba 6 kwa ubora barani Afrika.
Namba 6 kwa ubora Afrika.
Ndio maana tunaposema tutengeneze kanuni itakayolinda mustakabali wa wazawa, hatumaanishi wazawa wapendelewe, tunamaanisha wazawa wapewe nafasi katika namna mbili ya mtazamo. Mtazamo wa kimfumo, kwa maana tupush ajenda ya kuandaa vijana wenye umri sahihi, si ndio? Waje wasaidie taifa. Lakini tutengeneze utaratibu wa kikanuni. Haiwezekani katika nchi inayoendelea hatujajipata inavyotakiwa, unakuja na kanuni ya ligi kuu wachezaji 12
Wa kigeni.
wa kigeni, alafu wote wako included kwenye match day. Ishatokea Singida imepangwa wachezaji karibia wote wa kigeni kwenye mchezo mmoja. Na sasa hivi nikwambie, timu zote za ligi kuu Tanzania bara zina uwezo wa kuaccommodate au wageni 12. Sio, unanielewa ninachokizungumza?
Nakuelewa.
Kwa lazima tutengeneze kanuni inayolinda mustakabali wa ukuaji wa wachezaji wetu. Wachezaji vijana, of course waliweka ile kanuni ya kwamba kuna mchezaji wa under 20 anavaa, anakuwepo katika benchi, lakini haitoshi, inatakiwa acheze. FIFA sasa hivi wamekuja na kanuni ya kulazimisha vilabu viwe na mchezaji wa chini ya miaka 21 ambaye anacheza kwenye kikosi.
Sijui unaweza ukaona picha ambayo lazima tulinde mustakabali wetu. Na wala sio kwamba tunachukia wageni, hapana, mimi sichukii wageni. Ila wageni wanavyokuja wanakuja kidalali. Haiwezekani mgeni aje akae benchi. Yaani anakujaje Buba anakaa benchi? Sijui Chamou Karaboue, sijui nani. Haiwezekani akija mgeni aje kuongeza kitu kwa wachezaji wetu.
Aje, au awe zaidi ya yule ambaye hayuko benchi.
Awe, yani, tunasema okay, huyu ni Clatous Chota Chama. Huyu ni Stephane Aziz Ki. Sijui ushanielewa? Huyu ni Juma Shabani. Unaona kabisa daraja lake, experience yake, anakuja kuongeza kitu kwa wachezaji wetu.
Ni kubwa. Sawa, mbali tu na maneno ambayo yanakuwepo kwenye posti zako unavyoandika, zile comments mimi napitiaga mara moja moja.
Of course.
Naona maneno ni makali sana, watu wengine wakikubaliana na wewe, wengine wakikataa kile ambacho unakizungumza. Kuna chochote ambacho kimewahi kutokea ukasema au niache haya mambo ya tagi la kizawa? Yaani kilikugusa ukasema hebu niachane nayo tu?
Hapana. Hamna kitu ambacho kinanikatisha tamaa kwa sababu maneno ni kitu cha kawaida.
Lakini anakuja.
Unajua watu wanaenda mbali mpaka wanakutishia, lakini wako wanaoenda mbali tunaenda tunasema mkenge anaelewa, ule unasagiwa. Yaani kwa sisi ambao tunafanya kazi za corporate pia wanaanza kusagia kunguni kwa sehemu ambazo wewe unafanya kazi.
Unasagia kunguni.
Na hii imekuwa kama hulka ya baadhi ya watu ambao uelewa wao of course ni mdogo, wanaona maoni. Unajua msingi wa maoni ni sisi tutofautiane kwa hoja, sio tutengenezeane chuki. Kwa hiyo sasa watu wengi wanafikiri wakitengeneza chuki watafanikiwa kudhibiti. Kuna sisi wengine imani zetu kubwa tunaamini hakuna mwanadamu anaweza akafunga riziki yako. Kwa hiyo hata wewe ufanye nini, mimi siwezi, huwezi kurudisha nyuma, huwezi kuniogopesha, huwezi kunitisha kwenye level ambayo unafikiri utanitisha kwamba yule asifanye kazi na yule, yule asifanye kazi na yule. Hiyo haiwezekani. Kwa sababu sisi tunaamini riziki zetu zinatoka kwa Mungu na zinatokana na juhudi, sio huruma ya mtu. Kwa hiyo wakati wa hizi kampeni za kutetea wazawa, kampeni za kuongea ukweli, unakutana na vikwazo vingi. Of course unakutana na vikwazo vingi, vitisho, maneno, matusi na vitu kama hivyo, lakini ndio ukubwa. Ukiwa mkubwa unatakiwa uwe jalala.
Sawa, nimeona pia andiko lako kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Azam FC Florent Ibenge, kuhusiana na tetesi ambazo zinamhusisha kwenda kujiunga na timu ya taifa ya Mali. Na wewe umesema inabidi tumlinde kwa wivu mkubwa Florent Ibenge. Kabla ya kuelezea kile ambacho umekiandika chini, lakini tu kwa hii title kwamba inabidi tumlinde Ibenge kwa minajili ipi?
Kuna maandiko mawili hapo. Andiko moja ni kolabo kutoka kwa Yahya Njenge ambaye yeye amezungumzia hiyo Florent Ibenge alindwe. Alindwe kwa sababu gani? Florent Ibenge ni mtu ambaye amechagua kutulinda sisi kuliko maneno, kwa maana ya kumrudisha Aishi Manula golini na kumwamini tena. Aishi ambaye tuliaminishwa na waja kwamba hafai tena kuwa katika kiwango alichokuwa yule Aishi Manula. Lakini sasa hivi nikikwambia Aishi Manula amecheza michezo 13 ya ligi kuu, ana clean sheet 11. Anayebadilishana naye Zuberi Foba amecheza mechi 11, amecheza mechi 9, ana clean sheet 8. Sijui unanielewa? Huyo ni nani?
Nakuelewa.
Huyo ni Florent Ibenge ambaye ameamua kufanya kafara ya kizawa akiamini hawa magolikipa wawili wazawa wanaweza wakamvusha bila kujali.
Foba.
Kumbuka Zuberi Foba ni kijana mdogo na alisimama katika milingoti mitatu wakati wa michuano ya AFCON. Aishi Manula ndo golikipa mzawa mwenye experience zaidi kwenye miaka 10 iliyopita. Anakuwaje ghafla golikipa mbaya? Kwa sababu ya siasa za mpira wetu na kutaka kuwamaliza watu. Sijui umenifahamu? Kwa hiyo Florent Ibenge amefanya hiyo kazi ya kurudisha imani na kuirudishia taifa matumaini mapya. Na ndio maana sasa hivi tunamuona Aishi Manula amerudi national team. Lakini kama haitoshi, Florent Ibenge anaweza akaenda timu ya taifa ya Mali. Mimi jana ikanipa tafakuri kubwa sana. Tunapoleta makocha wa kigeni, Wenye daraja la juu kiasi cha Ibenge na wengine na wengine na wengine. Tutengeneze kanuni ambayo itamsaidia kocha wa kigeni aje na jopo lake, lakini akija na jopo lake tunamwambia bwana, wewe una jopo lako, lakini sisi tuna mwalimu mzawa atakuwa sehemu ya wasaidizi wako, kama ambavyo Simba imekuwa ikimsaidia kukua Selemani Matola.
Matola.
Kwa unamuona yule Matola, experience na uzoefu aliopata kutoka kwa walimu mbalimbali wakubwa inamtosha kabisa kuwa kocha mzuri. Ndivyo ambavyo nilikuwa nafikiria. Sasa Ibenge anaondoka, amekuja na watu wake, akiondoka anaondoka na maarifa yake. Lakini kumbe Ibenge angewekewa msaidizi mzawa, leo hii Ibenge angebakisha kitu.
Kuna kitu angebaki nacho
Ni kama kuchimba madini alafu kuacha mashimo. Sijui umeelewa. Kwa hiyo nikapata wazo lingine, nikasema wakati wanaenda kutunga kanuni, basi waweke kanuni ambazo kutakuwa kuna sehemu inalazimisha vilabu kuwa na mwalimu msaidizi mzawa, kama endapo mwalimu mkuu atakuwa mgeni, ili kuendeleza kubakisha ujuzi, ili watu wetu, kwa sababu sisi naona huwa kama kuna mentality watu wanafikiri sisi tupo katika level za Morocco, labda tuko level za England, kwa sababu ukiambia mtu bwana wachezaji 12 kwa ligi yetu wengi, anakuambia mbona ligi kuu ya England, mbona ligi kuu ya Hispania?
ili kuendeleza.
Sisi hatujafika huko, lakini wenyewe pia wana namna yao pia ya kulinda watu wao. Kwa sisi tupo katika level yetu, tunatakiwa tukue wakati na watu wetu wanakuwa. Hatuwezi kukua kama taifa ikiwa watu wetu bado wanakuwa wako nyuma katika uwezo.
Sawa, kuna hiki ambacho walikizungumza
Lakini pia tuzo ambazo anaendelea kujinyakulia kwenye zile tuzo za mchezaji bora wa mchezo husika.
Zakaria Thabit, Zaka Zakazi, tusikilize kidogo.
Kwa namna pia mambo yanavyoenda, tuzo zinavyokusanywa, performance inayoendelea kwenye magoli, unaona pia akiibuka mchezaji bora wa ligi kwa ujumla.
Mimi alhamdulillah na muda mrefu nafuatilia kidogo mpira wetu. Mpira wa Tanzania wala hahitaji hiyo kitu. Fei anaweza kamaliza hapa na goli nyingi kuliko mtu mwingine yoyote, anaweza kamaliza na assist nyingi kuliko mtu mwingine yoyote, na anaweza akamaliza na tuzo za mchezaji bora wa mechi hata wa mwezi nyingi kuliko zote, na asiwe mchezaji bora wa mwisho wa ligi. Ishatokea hapa. Sio kuna wachezaji hapa wamefanya hivyo. Mtu kaongoza ligi, kaongoza magoli, kaongoza kuchukua tuzo za mchezaji bora wa mwezi, lakini hajakuwa kwa mwisho wa msimu wala hayupo hata kwenye kikosi. Unajua? Si umeelewa? Kwa hiyo wala sio issue.
Tuishie hapo kwa hiki ambacho amekizungumza Zaka kwamba Fei anaweza akachukua tuzo za mchezaji bora katika mechi husika nyingi tu, akafunga magoli mengi na kufanya mambo mengine makubwa, lakini anaweza pia asiwe mchezaji bora wa msimu na wala Azam FC wasishangae, japo hakutaka kuendelea kufafanua zaidi, lakini kwa hiki tu kidogo ambacho umekisikiliza, umejaribu kuelewa kitu gani?
Na mimi mwenyewe naamini hivyo hivyo. Kwa mfano hata msimu huu Faisal Salum kama wataandaa tuzo hawezi kuwa mchezaji bora wa msimu.
Kwamba mbele ya nani na nani
Mbele waliopo ambao wewe unawajua, mbele hao hao unawaona, Faisal Salum ana uwezekano mkubwa wa kutokuwa mchezaji bora wa msimu. Hata kama atafunga goli nyingi kuliko mtu yoyote, hata kama atatoa assist nyingi kuliko mchezaji yoyote.
anafukuzana nao, si ndo akina Chama na Okello?
Possibly mchezaji bora wa msimu akawa kati ya Chama au Okello, lakini sio Faisal Salum.
Hata afanyaje
Nakwambiaje, ishatokea alichukua, nakukumbusha tuzo zilizopita. Kuna tuzo alichukua Yannick Bangala.
Litombo
Unaikumbuka? Tuzo ya Faisal Salum. Kweupe kabisa. Kuna tuzo aliochukua Aziz Ki. Tuzo ya Faisal Salum. Wakaja tuna vipengele, sijui namba, sijui nini, lakini ukiangalia general performance, Fei alikuwa yuko far better kuliko Aziz Ki. Sijui unanielewa? Watakuja mwaka jana tuzo hazikufanyika. Fei alikuwa bora, akawa yupo Jean Chawa, akawa yuko Pacome. Pacome alikuwa kazidiwa namba na Ahoua, si ndio? Lakini zikawa zinapigwa kelele nyingi Pacome awe MVP.
Oh, performance, general performance yake kubwa na nini. Linapokuja swala la mchezaji bora, mara nyingi waandaaji wa tuzo wanaingia kwenye siasa, sio kwenye ubora wa mchezaji. Na ndio maana nakwambia nchi hii Mohamed Hussein ameshakuwa mchezaji bora wa msimu. Si ndio? Lakini kila kukicha vigezo vinabadilika ili mradi waweze kufit katika yale matakwa ya siasa za mpira wa Tanzania. Kwa possibly Fei anaweza asiwe mchezaji bora wa msimu, japokuwa hata ligi ikiisha leo au hata Feisal asicheze tena michezo mitano iliyobaki, Fei ni MVP wa ligi hii.
Asante Biko. Imetoka taarifa kwa waziri mwenye dhamana yake Mheshimiwa Paul Makonda akimtangaza aliyewahi kuwa msemaji wa klabu ya Simba, msemaji wa klabu ya Yanga, Haji Sunday Manara kuwa ndiye msemaji wa timu zote za taifa.
Of course.
Watu wamekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na taarifa hiyo, wapo ambao wanapongeza, wapo ambao wanakosoa. Kwa upande wako umeipokeaje taarifa hii, lakini unapongeza ama unakosoa?
Mbona umenipangia? Kwani usiseme na shauri?
Ama unashauri nini?
Sasa kama unapongeza unakosoa.
Haji Manara is back.
Nimeona Haji ameteuliwa na Mheshimiwa Waziri Makonda. Kwangu mimi imenifikirisha kidogo. Imenifikirisha kwa sababu Mheshimiwa Waziri kuna kitu amekiona ama anakifahamu kwa Haji. Na muundo wa timu za taifa kama ambavyo ulivyo, kuna afisa habari wa TFF ambaye mara nyingi amekuwa akizisemea
Hizo
timu za taifa. Sasa Haji Manara amekuja kama msemaji mhamasishaji maybe, lakini taarifa imesema ni msemaji, si ndio?
msemaji.
Well and good. Lakini katika nyakati tulizopo Haji Manara ana integrate vipi na zama tulizo nazo? Kwangu mimi sipingi uteuzi wa Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo wao wamelitazama, lakini kuna haja ya kumsaidia Haji.
Kumsaidiaje?
Haji lazima awe na brain behind itakayoweza kumsaidia namna ya kuyaendelea mambo.
Kwamba kuna namna ni kama wakati wake umekwisha, ama mimi naelewa tofauti?
Hapana. Hapana. Kwenye communication kuna njia zake. So in general kuna kitu kinaitwa communication management, namna ya kuweza kumanage mawasiliano yanayotoka. Ili sio swala la kipawa na sanaa, ili ni swala unakwenda kuzungumza kuwaunganisha Watanzania wote wapende na washangilie timu yao ya taifa, wahamasike juu ya timu yao ya taifa, timu zao za taifa. Kumbuka sasa hivi tuna timu nyingi zinafanya vizuri. Kuna under 20 ya wanawake, kuna Serengeti Boys sasa hivi iko nusu finali inaenda kucheza, inacheza leo, si ndio? Kuna vitu vingi hapa vya timu za taifa zinafanya vizuri.
Zinafanyika.
Lakini hamasa imekuwa iko chini, si ndio? Good, wizara imeona kwamba kuna haja ya kuwa na mtu ambaye anahamasisha ama anasemea timu za taifa, si ndio? Na kumbuka kwenye timu za taifa kuna mkurugenzi wa timu za taifa, kaka yetu Almas Kasongo. Kwa mtu wa kariba ya Haji Manara ambaye mara zote anapokalia kiti anataka kuwa na ule ukubwa dhidi ya waliokuwepo, si ndio? Anahitaji brain behind ambayo itamsaidia kumanage namna ya mawasiliano anayopeleka kuwaunganisha Watanzania wote.
Hapa ni nchi sasa, sio kama mwanzo ilikuwa ni club.
Sio klabu. Yes, hii ni nchi. Kwa hiyo unapokuja kuzungumzia mustakabali wa nchi unahitaji mtu ambaye ana uwezo maneno yake akaunganisha Watanzania wote. Kwa hiyo ukiniuliza, kwa sababu hakuwa na hiyo nafasi before, siwezi nikasema anaweza au hawezi. Apewe Muda. Muda ndo utahukumu. Lakini wakati anapewa muda, apewe mtu nyuma atakayemsaidia namna ya kutengeneza na kupush ajenda za kuunganisha Watanzania.
Nadhani tumekuelewa Biko.
Umenielewa eh?
Eh, nimekuelewa.
Yes. He needs a brain behind. Yaani lazima.
Shukran.
Asante.
Mpaka wakati mwingine tena.
Nashukuru sana.
Mwanamichezo, nadhani umeenjoy kile ambacho tumekizungumza hapa. Nilikuwa mimi Latifa Nafi pamoja na Biko Scanda. Tumepita kwenye tagi la Kizawa, mambo ya Ibenge kuondoka na kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Mali. Feisal alikuwa MVP wa msimu 2025-26 na mwishoni huku tumemaliza kurejea kwa Haji Sunday Manara katika nafasi ya usemaji, japo wakati huu ni tofauti kidogo, sio kwenye club, hapa ni kwenye timu za taifa la Tanzania. Endelea kufuatilia PMTV, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, tuko huko, lakini pia tembelea website yetu ya www.pmtv.co.tz. Weka mkeka wako pia kupitia pmbet.co.tz.